Karibu sana katika chaneli yako hii bora. Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji mkongwe aliyewahi kuchezea timu ya Simba Sports Club na kutumikia kunako katika timu ya Yanga ambako hadi sasa anaendelea kuitumikia klabu hiyo, na aliwahi kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akiwa Simba na vile vile akiwa Yanga. Huyu ni Mrundi Hamis Tambwe, ameweza kufunguka mazito baada ya timu yake kuibuka na kupoteza magoli 4-0 mbele ya Gor Mahia ya Kenya katika mchezo wa kombe la shirikisho huko nchini Kenya, na sasa wakielekea katika mchezo wa marudiano hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakirudiana na Gor Mahia kwa kutaka kulipiza kisasi. Basi kupitia gazeti la Tanzanite, Tambwe ananukuliwa akisema kuwa tunajua matokeo hayakuwa mazuri. Tunajua matokeo hayakuwa mazuri kwetu katika mchezo wa kwanza kwa sababu hakuna ambaye alitegemea tutapoteza tena kwa idadi kubwa ya mabao. Wenzetu walitumia mapungufu yetu na kupata matokeo. Nadhani huu ni wakati wa kuendelea kushikamana. Mashabiki wetu hawapaswi kuendelea kukata tamaa, japokuwa hatupo katika wakati mzuri kama ilivyokuwa zamani. Hakuna ambaye ana furaha ya kinachotokea kwa sababu wote tunataka kufikia mafanikio, na ukiangalia tunaelekea kwenye ligi. Kwa nini sasa wakati tamaa? Alisema Hamis Tambwe ambaye hakuwa na kiwango kizuri sana katika msimu uliopita kwa sababu ya majeraha, na msimu huu anatarajiwa kurejea katika kiwango chake kutokana sasa na kuwa fiti. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification, ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.